Madada ambao ukiwatazama wamependeza kweli kweli, nao ni CUF ama chama cha wananchi CUF ambacho kilianza tamati yake kuonekana katika nchi ya Tanzania pale mwaka 1995 kikiongozwa na Mheshimiwa Profesa Ibrahim Lipumba ambaye leo tulikuwa naye. Nini matarajio yao wanayoyasema? Nikianza nao kwako dadangu, unaitwa nani?
Naitwa Nasla Salum Ngozi.
Nini kimekuvutia? Sera gani zilizokufanya zikuvute kwa chama cha CUF?
Sera zao ni nzuri na zinasema kweli kama jinsi wanavyosema haki na usawa kwa wote. Basi sera zao zimenivutia hivyo, kaanza kujiunga na.
Nini sasa matarajio yako kwamba akipata Bi Zainabu yale unayoyafikiria yatawezekana kweli?
Yatawezekana kwa sababu yeye ni mkurugenzi wetu wa fedha taifa na anafanya mambo mengi kuhusu vitu vyote, basi tunatarajia na hili nalo ataliweza pia.
Unaitwa nani dadangu?
Naitwa Halima Shabani.
Halima, wewe unaonekana ni mmoja katika wenye shauku ya kujua tarehe 29 Oktoba nini kinakwenda kutokea, lakini nikikutazama wewe unafahamu nini kuhusu Bi Zainab?
Bi Zainab namfahamu vizuri, ni mkurugenzi wetu wa fedha taifa, ni mwadilifu na amekuwa akifanya vitu vizuri pale kwa ngazi ya taifa. Nimewahi kufanya naye kazi. Kwa hiyo na uhakika akipata kuhudumia wananchi ni atahudumia kwa uadilifu wa hali ya juu na atatimiza zile shauku zao zote ambazo walikuwa wanataka siku zote.
Mpaka sasa hivi Wanatemeke wamemuona Bi Zainabu na wameelewa sera zake, lakini ukiwaona Wanatemeke wako tayari kwa ajili ya Bi Zainabu?
Wanatemeke wapo tayari kwa Bi Zainab, lakini wanatakiwa tu wahamasishwe kidogo, waache hofu kwamba hata kama wakipiga kura wana mashaka kwamba kura zao zitakuwa hazifanyiwi kazi, hazitendewi haki. Waache hiyo hofu, waende mbele wakapige kura na wasubirie matokeo yao, watayaona.
Kwa miaka takribani sasa 10 au 15 CUF iko nyuma na vyama vingine vimekwenda mbele, mfano ACT na Chadema. Nini kiliwafanya muwe nyuma na sasa hivi mmeibuka kwa nguvu? Kitu gani mmeona kinawezekana mpaka mkarudi hivi?
CUF haiko nyuma. Naweza nikaongea kwa takwimu. Mfano uchaguzi uliopita CUF peke yake ndio tulikuwa tuna wabunge ambao waliweza kuwepo bungeni mpaka bunge linaisha wakati huu. Hakuna mbunge wa ACT ambaye yupo kwenye bunge linaloisha wakati huu. Kwa hiyo sikubaliani nayo kwamba CUF imerudi nyuma, sio kweli. Tupo vizuri, ila tu labda watu walikuwa wamerudi nyuma wao kufuatilia CUF, lakini sisi tuko vizuri na tunaendelea kufanya kazi na tutaendelea kupata matokeo mazuri mpaka uchaguzi huu wa sasa hivi.
Katika chama wewe una nafasi gani?
Katika chama mimi ni kamati tendaji ya wilaya ya Temeke.
Kamati
Tendaji.
tendaji ya wilaya. Nilikuwa naye nikizungumza naye mpaka wakati mwingine bwana. Mimi naitwa Chief Maktaba, hii ni Advance TV. Usikose kunifuatilia. Asante na bye bye.